Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari.
Yep.
Komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana, wanawashambulia Hamisa pamoja na Tanasha, kitendo cha kuonekana kwamba urafiki wao umerudi ghafla.
Tanasha.
So Team Zari hapo wanasema urafiki wao umerudi ghafla baada ya kuonekana Diamond yupo karibu na Zari na tetesi hizi za Diamond kutaka kurudiana na Zari, so ndo umerudisha urafiki huo wa ghafla ghafla, kwa sababu mwanzo kweli walikuwa wamepoteana poteana hivi eti hata comment zile zilikata, kupostiana postiana,
Mm. Okay. Hatukuona tuna muda. Zikawa zipo. Tanasha katoa ngoma, hatujaona Hamisa enda kucomment hata kwa maana yake tukasema kuna kitu gani hapa?
kusapoti wala hata kucomment. Unajua mwanzo kipindi hawa wanawake wa bwana waliingia katika ushikaji, nikasema yes, hapa sasa hata biashara zao zitatembea tembea, kwa sababu watu wakiwa wanajishare hivyo, huyu anatoa ngoma, labda huyu anasaidia kushare kwa watu wake nini, kule ngoma inatembea tembea. Ndio maana hata Masauti ile ngoma ya Masauti ile Alaya pamoja na Tanasha Donna Oketch, si ndio hapo ndio mwanzo ilitembea kwa sababu ya urafiki ulikuwepo.
Anatembea sana. Yeah. Ilitembea. Yeah. Okay.
Hamisa alikuwa mara anaicheza mara anaifanyeje, anaposti kina Jacqueline Wolper kina nani hivyo yani, lakini sasa hivi kidogo wamechill.
Anaposti.
Sasa Team Zari bwana, baada ya kuona huu urafiki umerudi ghafla, hapa akaja akasema kwamba wanashare dudu alafu ana pretend kuwa marafiki alafu wote bado wanaitaka hiyo dudu. Jamani,
Kwa maana yake wote bado wanamhitaji Mondi
yani kwamba wameshare Diamond alafu wote wana pretend kuwa kwamba alafu wana pretend kuwa marafiki alafu muda huo huo wote bado wanamhitaji mwamba.
kuwa marafiki. Bado wanamhitaji Mwamba.
Wataweza kweli?
Wataweza kweli urafiki?
Haiwezekani.
Okay.
Huyo mwingine anasema kwamba hakuna boyfriend, kwamba hakuna
BFF.
ubest friend, kwamba hakuna ubest friend kama mnashare dudu
Of course kama bado wanamhitaji Mondi, hawezi kuwepo urafiki. Hata kama kuna mmoja, yani hata kama kuna mmoja ambao kuna mtu ambaye labda kwa mfano labda Tanasha labda tuseme amesha move au Hamisa amesha move, ila mmoja wapo bado anamhitaji mshikaji. Akionekana tu bado anarudi kwa mshikaji, maana yake urafiki unakufa pale pale.
Kweli.
Yeah.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba hivi jamani, nimegundua kwamba hawa watu wana become good friends pale ambapo Zari yupo good na Diamond.
Wanajikuta wanakuwa marafiki na wao. Hivyo na kipindi kile ndo kipindi kile alikuwa amekuja Bongo na ni Zari the Boss Lady.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa amekuja.
Ila kweli hawa bwana mashambulizi yao.
Alafu kipindi kile alafu tukasema kwamba Tanasha amekuja
Alikuwa jaja, lakini kulikuwa na ukaribu wa Diamond na Zari.
kwa karibu fulani. Yeah. Kipindi umerudi nini mapicha picha.
Yeah. Umgia saa kwamba wanafarijiana tu kama nawaona vile huko kwenye inbox zao. Ndugu yangu, yani ndugu yangu, ndugu yangu, yani ndugu yangu.
Hatari sana.
Kwa sababu kwamba yani hawa sijui kwa nini hawatumiagi akili, wanashindwa kabisa kuficha maumivu yao. Wakiona tu Diamond yupo karibu na Zari ndo wanajifanya kufarijiana na kupostiana kaa. Mwingine anasema kwamba he, upendo umerudi ghafla. Mwingine anasema kwamba Association of Rejected Baby Mamas. Mwingine anasema kwamba oh my God, huu mwezi wa swaumu tutaona mengi sana. Wanasema kwamba sometimes I feel like nimsamehe huyu mwanamke, lakini nikikumbuka alivyomtukana Zari eti afe tu, kwamba eti afe, not minding that she has kids. Okay, huyu hapa anasema kwamba lakini nikikumbuka alivyomtukana Zari eti afe, wala hakujali kabisa kwamba huyu mwanamke ana watoto.
Okay.
Aisee, nahisi kulia kabisa. Maisha ni marefu sana, ila karma inamuongoza. Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Wachawi wawili wameungana tena ili kujifariji. Anasema kwamba mwenye kuficha ana kwamba mwenye kujificha ajifiche, maana daa anakuja suni. Anasema mwishowe akakanwa.
Nani?
Sijui nani, lakini hapa labda nilikuwa namaanisha Zari, kwamba mwenye kujificha ajifiche, maana daa anakuja suni.
Dana kuja soon. Zari, okay. Anakuja soon.
Hawa wachawi wawili wameanza kuungana tena wajifariji.
Kona Tanasha ameshaunganisha kwenye kundi la wachawi.
Maana sasa utafika mchawi ni mchawi.
Sasa Hamisa jamani, Hamisa ni mchawi jamani.
Huyu anasema kwamba hawa sio wazima isee. Kwa hiyo best friend umerudi tena. Mwingine anasema kwamba asikwambie mtu hakuna urafiki Wa watu walioshare mwanaume mmoja. Anasema kwamba ni unafiki tu na sio vinginevyo, juu wote hawa wawili bado wanapigania kurudi kwa Diamond Platnumz.
Kwa hiyo ushikaji haupo. Kwa maana yake haiwezekani.
Haiwezekani.
Basi wanakuwa wa kwanza, eh? Wanakuwa wa kwanza wenyewe kuwepo marafiki ambao ushakusha mwanaume mmoja. Lakini sio kwamba mke na sio si mke mkubwa mke mdogo. Yaani ushaga mwanaume ashaga waacha, afu wanakuwa marafiki.
Sasa kwamba alafu kicheko cha Tiffah jamani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hii wamerudi tena. Sasa kwamba sijapendana bado na mtu mie.
Hajapendana
Sijapendana bado na mtu mie.
mpaka sasa hivi.
Manake anaomba labda mshikaji sasa hivi atafute.
Apate, okay, atafute, anatafuta mshikaji.
Yuko manake nipo single.
Yupo single. Sawa, tutakuja. Tukipata muda lakini maana
Hivi mitandao ya kijamii inakutanisha watu
yeah, of course inakutanisha watu wengi sana, wengi sana. Usipopata hata Mchina, Mkorea huko Mrasia. Asema nataka nivuke mipaka kabisa mimi, sitaki tena.
kupitia mitandao ya kijamii.
Sitaki tena hawa wa kwetu washapasua vichwa hawa. Nataka nivuke mipaka kabisa niende hata bara la Asia huko mimi. Tafute mwanamke hata Mchina. Tutaongea hicho hicho Kichina, tutajuana, tutaelewana baadaye mbele ya safari.
Tuvuke bara la Asia.
Yeah, sababu unajaribu tu, tunajaribu, tuna test mitambo.
Tunajaribu.
Tunajaribu, tuna test 1 2 1 2.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema isee, sijui hata kwa nini mimi nacheka. Yasa kwamba hii nayo ni burudani.
Kwa maana yake wangechuniana tena, wangesema kwamba washapigana chini. Wamerudi tena kupeana, wanapeana, wanatakiana heri ya kina mama duniani. Tena wanahisi kwamba wameungana kwa sababu ya Mondi na Zari. Kwa hiyo ndio kwamba tunabaki kusema kwamba kuwafurahisha ulimwengu ni kazi. Sometimes inabidi ufuate sirika yako. Sikiliza moyo wako unataka nini. Fanya hicho moyo unachokwambia fanya, usiwasikilize watu.
Huyu hapa anasema kwamba tabia za mastaa wa Tanzania bwana, wote aga wanashiaga tu wanaume, alafu wana pretend kwa good marafiki.
Mastaa wa kibongo.
Mastaa wa kibongo.
Okay, wote sio hao tunawaona.
Yeah, kwa sababu unaona kama kianza hapo kuzunguka kwamba tunasemaga kwamba nani alichukuaga boyfriend, alichukua danga la Yes Chocolate, alichukua danga sijui la Irene Uwoya.
Ni wa
Kajala ametembea na mwanaume ambaye alitembea na Wolper.
Wolper, Wema tena.
Na mara,
Mara katembea na Wawema tena.
Mara Kajala huyo tena akatembea na mwanaume tena wa Wema. Hamisa akatembea na mwanaume wa Zari.
Wawema.
Hamisa akatembea na mwanaume wa Wema.
Ambao si ndio huyo, yani si ndio Diamond huyo akajisogeza sogeza, akamwosha kapita naye.
Si Diamond, Bado Kajala nani huyu? Wolper alitoka na mwanaume ambaye akatoka pia na Wema. Yani hivyo
Ni kubadilishana, ni kupeana story, nikwambia shoga yangu yule mwanaume ana pesa. Yaani ukisema ni pesa tu, mimi naondoka, zaza DM. Jamani mimi fulani.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nalo, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.